Rais Uhuru Kenyatta amewarai viongozi kuiga mfano mwema wa marehemu mbunge wa Juja Francis Waititu aliyezikwa hii leo nyumbani kwake katika eneo la Juja. Viongozi, jamaa na marafiki waliohudhuria hafla hiyo ya mazishi walimlimbikizia sifa kemkem marehemu na kusema kifo chake kimeacha pengo kwa taifa. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia yafuatayo.
Safari ya mwisho ya mbunge wa Juja Francis Waititu ilikuwa yenye majonzi na huzuni tele. Jamaa na marafiki wakitafakari pigo lililojiri kufuatia kifo chake mnamo tarehe 19 mwezi Februari mwaka huu baada ya kuugua saratani ya ubongo kwa miaka mitatu.
I want to remember my dad's courageousness because I remember in 2017 when I went home, he first asked me, "What do you see in me when you look at me?" I said, "A father." "What else do you see?" I said, "A friend." He said, "Now from today henceforth, I want you to walk with me because I am sick."
Even when your voice was gone, you could always make me and my sister to dance to your tune, and you could hum, la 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 la, la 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 la.
Rais Uhuru Kenyatta akiwaongoza viongozi kwa kumkumbuka Waititu ambaye kabla ya kujitosa katika ulingo wa siasa alihudumu kama meneja wa mashamba ya kahawa yanayomilikiwa na familia ya Kenyatta.
Alikuwa mtendakazi, alikuwa mpenda wananchi, alikuwa mpenda amani, alikuwa mtu ambaye roho yake ilikuwa roho safi na roho ya ukarimu. Hakuna mtu mmoja ambaye angemwambia weka kando, sitakushughulikia.
Alikuwa ni mtu anafahamu ni namna gani anaweza pata kile ambacho anafata.
Wakapee kama ni mambo ambayo imetoka kwa serikali imesema nini nini, anakuja ananiuliza hii unataka tu iko namna gani, inatakiwa namna gani?
Kuna watu mkikaa chini nao wakati wa kulipa bill ndiye mtu simu inakuja ili achomoke. Kwa mzee Waititu alikuwa anasubiri kwa hamu hiyo karatasi ikuje.
Marehemu Wakapee amemwacha mjane, watoto watano na wajukuu wanne.
Ndio safari ya mwisho wa marehemu Mheshimiwa Francis Munyua Waititu almaarufu Wakapee, kiongozi ambaye wengi wamemtaja kama mtu mkarimu, mpenda watu, aliyependa maendeleo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu.